Safi bwana, samahani, nimekupigia simu, nimepata ugeni kidogo hapa nyumbani. Kuna waandishi kidogo wamenitembelea hapa kutokana na ile clip yangu ya wanawake wasaliti niliyoiposti Instagram. Kwa hiyo wamekuja kutaka kuijua kiundani zaidi. Nimekupigia wewe simu ili unipe ruhusa then nifanye. Mwanamume akishakuzalisha, yani ili amhudumie mtoto lazima awe bado yupo na wewe, yani anachokitaka kwako akipate. Kutaka tena sasa, sidharau hizo mshikaji wangu.
Da, noma sana. Hata mimi nahisi kama umenigusa penyewe.
Na wewe una akili, mikazo sifuri, mikazo zero, unaupeleka. Na kesho kutwa baba anakutana na mtoto wake anamwambia shikamoo mjomba, anamshangaa.
Noma sana hiyo.
Wewe anamshangaa, unashangaa nini? Unavuna ulichokipanda. Kikubwa ni kwamba watafute kazi za kufanya. Hiyo yote ni njaa. Sio, unaelewa? Watafute kitu cha kufanya cha kumuingizia riziki. Kwa sababu mwanamke amekaa tu anategemea kuletewa.
Subscribe Miujiza TV.
Mambo vipi Mtanzania? Hii ni Miujiza Television na mimi ni Dickens Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram kama Dickens Isaac Mkorongo. Bana, leo tumefika maeneo ya Mbagala Kuu kuhakikisha kwamba tunamtafuta ule mdada ambaye ametembea sana kwenye Instagram na TikTok na video yake ikiwa na zaidi ya watazamaji 300,000, si ndio? Yes, tunataka tujue nini ambacho kilimuinfluence mpaka yeye kutengeneza clip ya namna ile ambayo ilikuwa inamuhusu mwanamama ambaye amezalishwa na mshikaji, lakini akipigiwa simu moja hivi na mshikaji, unaona mapema sana naenda bila kujali chochote na vitu kama hivyo. Tuzetu ndani tukapiga naye story moja mbili tatu, atuambie nini ambacho kilimuinfluence na kwa nini amefanya hivyo. Hii ni Miujiza Television, baki nasi tena tukamvamie bwana. Oh. Vipi habari saizi?
Salama, mbona ugeni wa ghafla?
Hapana bana Mary, unajua mambo yamekuwa mengi kiasi kwamba tukasema hii ndo time ambayo lazima tuje kukucheki kwa sababu ya vitu vikubwa ambavyo umezidi kuvifanya huko mitandao ya kijamii.
Sasa ndo bila taarifa jamani.
Tunaomba tuwe radhi, tuwe radhi bana, tunaomba tusamee sana yeah. Unajua baada ya kuwa tumeona clip ambayo inatembea sana zaidi ya watu 300,000, tumeogopa tukasema sio unamzungumzia yule mama ambaye kimsingi ni kwamba yani kana kwamba asijui hataki kuachika, sijui inakuaje, akipigiwa tu simu moja na ex wake anaenda aliyakuwa na mtoto wake, alafu mtoto wenyewe ahudumiwa nini.
Clip ipi hiyo?
Hiyo ni yes, mwanamke msaliti.
Mwanamke msaliti.
Yes, hiyo imekaa vizuri, msaliti. Sijui ilikuwaje ile ngoma.
Sasa mimi kabla ya kuanza interview yenu, naombeni kwanza niombe ruksa kwa mwenyewe mwenye mali. Umeelewa? Ili aniruhusu. Ataponiruhusu hapa tutaendelea na kwa sababu mmekuja bila taarifa. Kwa hiyo naombeni nitoe taarifa.
Jamani watazamaji, kama mlivyosikia jamani, hawa ni wanawake ambao miongoni mwa wanawake ambao wamefungwa sana, unajua eh? Kwa hiyo ngoja tusikilizie simu moja tuwapigie baba mtu alafu tuone mambo mengine yanakuaje hapa. Hii ni Miujiza Television bana.
Naita jamani.
Okay.
Nalo.
Sasa mnafanyaje kienyeji? Halo.
Vipi?
Safi vipi?
Safi, uko poa?
Poa poa, vipi?
Safi. Bwana, samahani, nimekupigia simu, nimepata ugeni kidogo hapa nyumbani. Kuna waandishi kidogo wamenitembelea hapa kutokana na ile clip yangu ya wanawake wasaliti niliyoiposti Instagram. Kwa hiyo wamekuja kutaka kuijua kiundani zaidi. Nimekupigia wewe simu ili unipe ruhusa then nifanye.
Haya sawa.
Umeelewa?
Haya sawa.
Dada kwanza hongera. Hongera bana.
Asante.
Unajua wanawake wachache sana ambao wamebakia sasa hivi duniani ambao wanatoa taarifa kama hizi.
Yeah, so unajua heshima kitu cha bure.
So far so good, turudi kwenye hoja yetu ya msingi. Unajua hata mimi nimeshtushwa mara baada ya kuona clip imetembea vile watu wamekubali, unajua. Alafu kwenye comment section watu kibao. Unajua aso wale wadada wale wa comment pale chini. Hiki kitu ni kweli. Uliwaza nini wakati unafanya hiki kitu?
Aha. Cha kwanza ile clip nimeona watu wengi ambao wameguswa sana sana ni wanaume. Umeelewa? Wanaume ndio wameguswa sana kwa sababu nahisi hichi kile kitu ni kweli kinawatokea watu wengi na ndio maana imekuwa imetembea na watu wengi wameguswa. Nadhani hata kama comment kusoma unaona.
Okay, anyways, tutarudi hapo. Lakini nataka nikuulize swali moja zuri sana. Marry Baby ni nani ukiachana na kuwa influencer pamoja na content creator katika mitandao ya kijamii?
Marry Baby ni Marry Baby. Marry Baby ni mdada ndo kama huyu unayemuona hapa, ni mke wa mtu na watoto watatu.
Ndio.
Hivyo.
Jamani, mnaodondoka kwenye comment section pale, mke wa mtu ana watoto tayari. Kwa hiyo mambo yasiyo mengi sana. Anyway, turudi kwenye, unataka kuniambia jambo?
Ah ah. Ni kwamba clip ile ambayo imefanya leo mje hapa, yale mambo yapo kweli, si mnanielewa?
Okay, sawa.
Yale mambo yapo, usaliti ni mwingi, unakuta mwanamke una mtoto yaani, na ndio maana unaweza ukakuta mkaka sasa hivi anasubutu kuongea kwamba mimi mwanamke mwenye mtoto. Unajua kwa nini? Yule sio mwendawazimu, ila wanawake wengi wameharibu wapo, si unanielewa? Na ndio maana unakuta mtu mwingine hana imani.
Sawa.
Kwa sababu gani? Ukikuta mwanamke ana mtoto, ana mawasiliano na yule mwenye mtoto, kwisha, lazima hapo wanaendelea.
Kwani haiwezekani mimi mwanaume ambaye sina mtoto nikaenda kupata mwanamke ambaye ana mtoto alafu fresh tu mambo mengine akaendelea?
Inategemea sasa ni mwanamke wa aina gani, si unanielewa? Mimi kwa nini nasema hivi? Yawezekana mimi imenitokea, lakini sasa mimi nimekuja kuongea hivi kwa sababu najiuliza msimamo niliokuwa nao mimi, hivi mwanamke mwingine anao, nakataa kwa sababu tunaona. Umenielewa? Wanawake wanashindwa kujishikilia kwenye hapo hapo hapo, wanashindwa kujishikilia. Unakuta ule jamaa umezaa naye na amekutesa vya kutosha, umepata mtu leo kakustiri na kulea wewe na mtoto wako, sio? Unanielewa? Yule jamaa akishaona sasa unanawiri, unapendeza, visimu vinaanza, na wewe una akili, mikazo sifuri, mikazo zero, unaupeleka.
Nakuelewa vizuri. Alafu bana, kuna hoja ya msingi hapa umeizungumza pale kwenye ile clip yao kwamba wanazalisha alafu ile mazingira ya kuhudumia kwao yanakuwa ni issue. Wewe unaambia nini wanaume kama hao ambao kimsingi wao wanajua kupachika tu?
Oh, hiyo ya juzi hiyo unaona eh? Hiyo
Eh.
wanaume wengi, yani cha kwanza wanaume kuna hulka wanayo. Mwanamume akishakuzalisha, yani ili amhudumie mtoto lazima awe bado yuko na wewe, yani anachotaka kwako akipate, si unanielewa? Ikiwa ndivyo sivyo hivyo anapotaka yeye huduma kwa mtoto. Sasa ndo unakuta mwenye akili timamu unapambana, unamlea mtoto wako, kesho na kesho kutwa baba anakutana na mtoto wake anamwambia shikamoo mjomba, anamshangaa.
Noma sana hiyo.
Uelewa, anamshangaa. Sasa unashangaa nini? Unavuna ulichokipanda. Umeelewa? Kama uhudumii mtoto, mtoto hakujui, umemsusa. Watu wanahudumia mtu, unakuta jamaa mmoja kapenda, wanasema penda nini? Ua ewa.
Penda ua na boga lake.
Watu wanahudumia mtoto, anajua ndo baba yake. Wewe wa nje kwa kukutana na yeye, shikamoo mjomba, unakasirika, unakasirika nini?
Noma sana. Hii ni Miujiza TV na ngoja nikwambie tunaendelea kupata vitu vizuri kutoka kwa dada Mary, Marry Baby huko Instagram na TikTok anatisha vibaya mno. Anyway, tunataka tusikie nini ambacho anapenda kuambia wanawake wa hivyo na labda kama misukumo ambayo wanaipokea wanawake hao inatoka kwa wanaume zao. Si unajua kuna wakati mwingine mwanaume ndo anatia msukumo, yani ex anatia msukumo. Nini ushauri wake juu ya wanawake kama hao?
Bwana, mimi ushauri sina. Kwa nini nakwambia sina? Sisi ni watu wazima. Wewe mtu kama mtu mzima, kitu unafanya ushikwi mkono, ulazimishi, ni wewe mwenyewe. Kikubwa ni kwamba watafute kazi za kufanya. Hiyo yote ni njaa. Si unanielewa? Watafute kitu cha kufanya cha kumuingizia riziki. Kwa sababu mwanamke amekaa tu anategemea kuletewa kuletewa, si unanielewa? Kwa hiyo ndio hiyo kikubwa kinachopelekea ni tamaa. Watafute kazi wafanye,
Wa ujumbe huo.
wataondokana na haya. Maana mi naona ni aibu, mtu ambaye amekuzalisha amekuacha, si umeelewa? Leo umepata mtu mwingine anakutunza, anakuja anakutaka tena. Sasa sidharau hizo, mshikaji wangu.
Da, noma sana. Hata mimi nahisi kama umenigusa penyewe. Anyway, wewe mtazamaji, tulikuwa tuna dada Mary Baby kutokea maeneo ya Mbagala Kuu ambaye kimsingi amefanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii kama content creator, lakini pia influencer. Kwa namna yoyote ile, mimi nimejifunza kitu leo. Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, endelea ya.
Japo mmenivamia.
Amna, no, njoo kwanza, njoo kwanza. Kuna mtazamaji mmoja anataka kujua exactly yale majina yako ambayo unatumia kwenye social media. Inawezekana mimi sijataja vizuri sana, ila wewe unaweza kutuambia majina yako ili aendelee kupata madini. Unajua hizo ni nondo, unalipia hiyo.
Mimi natumia Marry Baby TZ, Marry Baby underscore TZ, Instagram, TikTok, hilo hilo.
Noma sana. Okay, mtazamaji wa Miujiza TV, ulikuwa nami Dickens Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram kama Dickens Mkorongo. Tumekuja kupiga story na dada Marry Baby, ametuelezea nini ambacho kilimfanya hasa kutengeneza clip ya namna ile ambayo kimsingi imekuwa na manufaa makubwa sana kwa Watanzania na watu wanajivunia kuwa naye. Anyway, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii na utakuwa umetisha sana. Zaidi usisahau kusubscribe na kushare ili wengine wapate nondo ambazo zinapatikana hapa Miujiza Television.
Subscribe Miujiza TV.